Na Steve Barker ni moja kati ya makocha bora kiasi kimbinu. Unawatofautisha vipi hawa makocha wawili?
Ibenge na Steve Barker kwa sasa, yani kwa sasa hali ilivyo, of course Ibenge ni mwalimu mzuri, ana historia kubwa, amefanya vizuri sana akiwa na Azam pia msimu huu, ingawa hajawa bingwa, lakini pia alishawahi kufanya makubwa sana akiwa na baadhi ya timu kama tushawahi kuzungumza Congo DRC national team, RS Berkane, bila kuwasahau AS Vita. Ni mzuri kwenye mbinu za kiulinzi, defensive mechanism principles anazo nzuri sana. Yani Florent Ibenge ni mwalimu mzuri sana na uwezo wa kujilinda na akatafuta sare, anaweza akafanya vizuri, lakini kwenye modern era tunazungumzia mpira wa kisasa, modern football. Kwa hao walimu wawili, mwalimu ambaye ni bora tactical kimbinu ni Steve, na ni bora toka amepewa timu ameonyesha hivyo kwamba ni mwalimu ambaye amekuwa bora zaidi kimbinu. Kwa nini amekuwa ni bora kimbinu tena kuliko makocha wote wanaofundisha Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa? Pamoja na kwamba mimi nakwenda kumtolea mfano ama nakwenda kumlinganisha kwa mujibu wa swali pamoja na Ibenge. Kwa nini kocha wa Simba ni mzuri zaidi? Kwa sababu mwalimu wa Simba navyomzungumza amekuwa ni versatile coach. Ni mwalimu ambaye mbinu zake zimekuwa zinabadilika wakati mechi inakuwa inavyokuwa inaendelea. Lakini ukiacha tu kuwa technicality, mwalimu mzuri ambaye mbinu zake zinabadilika on the field, on the pitch, kuna vitu viwili amevitengeneza ndani ya Simba vinatengeneza ugumu na kuwafanya makocha wengine kushindwa kumsoma vizuri. Mwalimu wa kikosi cha Simba ana vikosi viwili na vyote vimekuwa vinamlipa na vinacheza vyote ndani ya mechi moja, hususan wachezaji wa mbele. Amesha group wachezaji. Sasa wale wachezaji kila aina ya group walionalo lina participate kwa mtindo wa tofauti, jambo ambalo sasa limekuwa linamfanya kuwa mwalimu bora zaidi na kuwashinda walimu wengine. Analo group la kwanza ambalo akianza anaanza na inside number 10. Kama unakumbuka vizuri, group la kwanza la wachezaji wa Simba wa mbele ni yupo Elie Mpanzu mbele, yuko Chama. Ukiacha kuwepo kwa Chama, yuko unamzungumza bwana mkubwa Huis, kwa maana Libasse anakuwepo pembeni, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wanafanya vizuri. Neo Gift Maema, Alassane Kante, bila kumsahau Kagoma. Hawa ni watu ambao wamekuwa wanaanza kama grupu la kwanza ambalo wao wanacheza kwa kupossess mpira, yani wanatengeneza mashambulizi kwa kuachia pasi moja kwenda nyingine, maana yake wanatengeneza build up. Yani kinachotumika kushambulia ni principle ya kubuild mashambulizi. Hii ni timu ya kwanza ambayo yuko nayo. Hii timu imekuwa inamfanya Elie Mpanzu kureceive mpira katikati ya mabeki na kuweza kufunga penetration pass za kina Chama na timu inafanya vizuri. Lakini liko kundi la pili ambalo huwa linaanzia benchi, ambalo likija, hili ndio kundi ambalo Simba inacheza mipira mirefu zaidi kwenda mbele, na hapo ndipo mwalimu anawasumbua baadhi ya makocha. Hili kundi lina Morris Abraham ambao wanakuwa nje, lina Ino Loemba anakuwa nje, lina mwalimu namzungumzia Seleman Mwalimu anakuwa nje na Anset Yaula. Hawa ni wachezaji wanne ambao mwalimu wa Simba anawaacha nje, lakini hawa lazima ndani ya mechi moja lazima waje kuhusika kucheza, lakini wakija kuhusika lazima wapate goli. Yaani ili kundi la kwanza lazima lipate walau goli moja, na ili kundi la pili likiingia lazima lipate goli moja. Maana yake nini? Kundi la kwanza ni possession based football, kwa maana kwamba hawa wanamiliki zaidi mpira, wanatengeneza build up, kwa maana ya kwamba kama kuna nafasi mpira unatengenezwa ama magoli yanatengenezwa kupitia watu wa katikati, kwa maana ya Chama na Neo Maema. Wakati huo huo mtu mmoja anakuwa free, kwa maana ya kwamba Libasse kama kuna watu wanaweza wakamwachia, anaweza akapita kwenye flanks na akapiga cross ikamkuta Elie Mpanzu akafunga. Lakini ili kundi la pili likija halipiti tena katikati hapa, ili kundi linakuwa linapita kwenye flanks, kwa sababu kumbuka Anset Yaula anakuwa ameongezeka, Ino Loemba anakuwa ameongezeka. Hawa ni wachezaji ambao wakipata mpira wanafanya turn over kwenda pembeni kwenye touchline, hawafanyi turn over kuingia ndani. Mtu anayefanya turn over kuingia ndani ni wale wachezaji wa kwanza. Mfano, Elie Mpanzu akipata mpira huwa hakimbii pembeni, anakimbia kurudi ndani. Libasse Gueye akipata mpira huwa akimbii kwenda pembeni, anatani kufuata mguu wake wa kushoto kuingia ndani. Chama vile vile means. Sasa hii miundo niliyoizungumza inamfanya mwalimu wa Simba kuonekana ni mwalimu ambaye kimbinu ni bora zaidi, na mimi natarajia pia kuiona fainali ya kesho, kwa sababu hawa ni walimu wenye mbinu tofauti, lakini mwalimu wa Simba ana mbinu bora 60% kwa 40% za Ibenge. Na fainali ya kesho na waona Simba bado watakwenda kudominate game dakika 90, kwa maana ya kwamba kwenye umiliki wa mpira total passes played, kwa maana ya pasi watakazozicheza ni zaidi ya pasi 400 mpaka 500 Simba anaweza akacheza kesho, lakini kwa maana umiliki wa mpira na kucheza pasi, na waona Simba wakiwa timu ya kwanza, kwa sababu wao wachezaji wao wa kawaida ama wachezaji wao wa katikati wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana ya kulink kutoka eneo la defenders kwenda kwenye eneo la mbele, kwa maana kwamba kumlinki Lushain, lakini pia kuwalinki wachezaji wa mbele wakina Neo Maema pamoja na kina unamzungumzia Libasse ili timu iweze kupata matokeo. Kwa swali lako ulivyoniuliza, kati ya hawa walimu wawili, mwalimu wa Simba Steve ana nafasi kubwa zaidi na mbinu zake zimekuwa bora zaidi kuliko mwalimu wa Azam, na hii tumeiona kwenye baadhi ya mechi ikiwemo mechi yao wenyewe ambayo tuliiona Azam kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza walicheza mpira, kipindi cha pili mwalimu alipofanya sabu timu nzima ya Azam ilirudi nyuma, na ndio maana matokeo yale tuliweza kuyaona.
Bwana, kwa sasa tupate kusikia maneno ya makocha wa pande zote mbili.